Ripo TV, we made it for you.
Karibu sana kutazama Ripo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza pia kusubscribe, basi subscribe ili uzidi kupata more information kutokea sehemu mbalimbali ikiwemo Instagram na mitandao mingi sana, especially nje ya mipaka, lakini pia hapa hapa Tanzania tunakupitisha, au sio bana? Bana, siku ya juzi kwenye ugawaji wa tunzo za TMA Tanzania Music Award ambayo ilifanyika Jumamosi, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilitokea, lakini pia watu ni wengi ambao walishiriki kuwania tuzo za TMA na wengine walipata, lakini wengine walikosa. Lakini pia kwenye listi ambao wamepata, kuna moja kati ya moment ambazo zilionekana na ziligusa pia hisia za mashabiki wanafuatilia tunzo za TMA, au sio bana? Msanii Chino Wanaman alikuwa ni moja kati ya miongoni ambao wasanii ambao walishiriki kunominate tuzo za TMA katika kipengele cha msanii bora chipkizi wa mwaka 2024. Lakini pia msanii huyo Chino Kidd anatajwa kuwa ni msanii anayejitegemea, lakini pia ni dansa ambaye amechukua umaarufu mkubwa sana kipindi cha nyuma na mpaka sasa hivi anafanya vyote kwa wakati mmoja. Ameweza kupata au kushinda tuzo ya msanii bora chipkizi kwa mwaka 2024 hapa Tanzania katika tuzo za TMA. Bwana, vitu vilikuwa ni vingi sana mara baada ya watu kuona msanii Chino Kidd kushinda tuzo za TMA akiwa msanii chipkizi, lakini pia alivyokuwa anavyotoa maneno ya shukrani alikosa kutomtaja bosi wake ambaye anaitwa Marioo, kwa sababu Marioo ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yake ya kukua kwenye mziki, lakini pia udansa, watu kumfahamu zaidi. Sasa kupitia kipindi cha Clouds Was Papi, Marioo alisanuka na kusema kwamba wana zile propaganda za watu wanavyosema mtandaoni kwamba ilimkataa Marioo ilitokea kwa bahati mbaya tu, ni kwamba mshikaji ilisahau na mpaka hakutaja jina la Marioo. Lakini sio Marioo tu, kuna watu wengi ambao ilitamani awataje ambao ilisababisha yeye kufika hapa sasa hivi alipo, na muramsikia, sijui umenisoma, akasema wakina S2kizzy, lakini kuna wengine kibao ambao ilisahau kuwataja. Hii ilikuwa ni furaha, ndio maana akasahau kuwataja. Sijui umenisoma. Sasa mimi nataka maoni yako ambayo unasikiliza na kutazama Ripo TV. Je, yeah, ni kweli Chino Kidd alichokifanya kwa Marioo ni sawa ama Chino Kidd mafanikio ambayo ameyapata Marioo pia na yeye anahusika kwa namna yake? Drop ya comment hapo. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo. Aganathi Mo naendelea kukupa more information kutokea hapa hapa Ripo TV. Kikubwa usisahau kusubscribe na kulike ili uzidi kupata more information. Peace.